Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa afdalu salati wa tamu taslimi ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa man walah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waheshimiwa mliohudhuria, kaka yetu Naibu Spika Musa Zungu, Sheikh Ali Imamu Msikiti wa Madina na mashekhe wengine mliohudhuria, kwa sharaf na kwa amri niliyopewa na wenye hadhara na wenye maqam kwa ajili ya kutabaruku na kutoa nasaha, mimi mwenyewe kujizungumzia na kujipa hizi nasaha, na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu alete nuru na alete nguvu kwa baraka ya usiku huu na baraka ya hadhara hii tukufu, iwe sababu ya kuongoka mimi na nyinyi insha Allah mliohudhuria katika hadhara hii. Insha Allah Taala, na baraka ienee na ifike vile vile katika majumba yetu na katika familia zetu. Hadhara ya mtume yoyote ni hadhara ambayo inakuwa na heshima na adabu, kwa sababu anayetajwa na mgeni mwenyewe muhusika kihakika, kiuhakika ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku moja Imamu al-Azam An-Nu'man bin Thabit, Imamu Abu Hanifa radhiyallahu anhu, Imamu al-Aimma, alikuwa anafundisha darasani. Alipokuwa anafundisha darasani, alikuwa anafundisha Suratul Rahman, Ar-Rahmanu allama al-Quran khalaqa al-insan. Akaenda mpaka akafika kwenye neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulla yawmin huwa fi sha'nin fabi ayi ala'i rabbikuma tukadhiban. Alipofika kwenye ile neno akasema kwa kulifasiri, kulla yaumin, Mwenyezi Mungu kila siku, huwa yeye Allah, fi sha'nin, yupo katika jambo maalum. Kulla yaumin, kila siku Mungu yupo katika jambo maalum. Akatokea mtu mmoja amevaa msuli wake, ule msuli kauvuta mpaka juu ya kitovu. Ukitaka hiki kisa angalia katika kitabu Sharh ya Jawharati Tauhid ya Al-Alim Al-Allama Al-Sheikh Al-Bajuri. Alipofika huyo mtu akauliza, umetuambia Imam kwamba kila yaumin huwa fi shan, Mwenyezi Mungu kila siku ana jambo. Maana yake Mwenyezi Mungu hapangi mambo. Maana yake Mwenyezi Mungu wakati wowote akipanga anapangua, anaingiza jengine. Ndio kila yaumin huwa fi shan. Na ndio maana usishangae, anawezekana mtu mwema lakini akataghayyar, akabadilika akawa mbaya. Inawezekana mtu mbaya akabadilika insha Allahu Taala akawa mwema. Kila yaumin huwa fi shan. Mtu anasiha, mtu mzima ana afya, lakini huyo huyo anabadilika ghafla na kuwa mgonjwa, anaumwa. Mtu alikuwa na uwezo, alikuwa tajiri, alikuwa na pesa, huyo huyo anabadilika ghafla, anakuwa fukara, anakuwa duni asal, anakuwa chini kabisa. Mtu alikuwa na nafasi kapewa ya kidunia, kama yuko juu, kama nafasi fulani, nafasi fulani, usishangae siku ya siku kaporomoka, yupo chini. Ukichunguza wala hakuna sababu ya msingi. Kula yaumin huwa fi shan. Bwana mkubwa akamuuliza, haya niambie, sasa hivi Mungu yupo katika jambo gani? Huyu mtu aliyoshika msuli wake, sura yake alikuja kiudhalili. Imam Abi Hanifa alivaa juba, alivaa kanzu, alivaa kilemba, amekaa kwenye kiti anafundisha, anafundisha fasiri ya Qur'an na anafundisha hadithi za Mtume Muhammad. Nini lengo langu? Utu. Utu ndo kila kitu. Utu. Utu ndo kila kitu. Ndio maana mnasemaga bora utu. Utu ni bora kuliko kitu. Utu ndo kila kitu. Usishangae akaja mtu yupo rovorovo katika hadhara ya Mtume ukamdharau. Sio utu. Na sio kwenye hadhara ya Mtume, sehemu yoyote ile. Usiwe na sifa ya madudu ya namna hii. Utu ndo kila kitu. Imamu al-Azam akaulizwa, haya niambie, sasa hivi Mungu yupo katika jambo gani? Kula yaumin huwa fi shan. Kashika msuli wake tu, tena msuli wenyewe kaficha ile sehemu ya stara, Kwenye kitovu karusha mpaka juu, huku hana kitu chochote, kafisha tu uchi usionekane. Imamu al-Azam akafinika darasa pa, akafunga msahafu. Atajibu nini? Akaondoka zake, akaenda akalala. Lakini ni watu wenye nuru, ni watu ambao kwamba wana malezi na tarbia za Mtume Muhammad, watu ambao wameshikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Akalala, alipolala akamjia kichwa kikubwa mtume wetu Mtume Muhammad, akamuuliza tadri man sail, unamjua nani aliyeuliza? Unamjua? Akamwambia simjui. Imam Abi Hanifa akamwambia simjui. Akamwambia as-sail huwa al-Khadri, as-sail huwa al-Khadri, wa qul lahu umurun yubdiha wa la yabtadiha kulla yawmin huwa fi shan. Akaamka asubuhi, Imam Abi Hanifa akaingia darasani na majigambo, anamsubiri yule mtu, na alijua tu atakuja, kwa sababu sio mtu wa kawaida akauliza swali gumu kama hili. Alipokuja yule mtu akarudia aya zile zile za jana, akaanzia nyuma, alafu akaja kula yaumin huwa fi shan. Akauliza nini sasa hivi ipo katika jambo gani? Kumbe yule muulizaji alikuwa ni Khidri. Tunamtaja chaje? Khidri, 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 Khidri. Kwa kauli ya Imamu Suyuti, yule safari ya Musa katika surati al-Kahfi, hata idha balagha majma al-bahrain, yule mpaka mwisho. Kwa kauli ya Imamu Suyuti katika kitabu Ta'yidul Haqiqati al-Aliyya wa Tashyidu Tariqati Shadhuliya, Khadri yupo hai, na sio yeye peke yake, na wengi tu. Unaweza ukakutana naye rovu rovu hivi hivi, lakini usimtambue, lakini yupo hai. Inawezekana akaja kwa sura kama hii tunayoizungumza hapa, ukamdharau tu. Daraba Allahu mathala, Mungu anapiga bakora kwa watu, huyo unamdharau, ndio inawezekana huyo huyo ndio Khadri. Kaja kwenye hadhara au upo nyumbani kwako, ameingia ndani, anakuja anaomba, naomba nisaidie kitu fulani. Hai Allah, sasa mtu yupo love love, nenda toka, ondoka wewe, mfukuze. Kumbe na huyo huyo inawezekana ndo sababu yeye Mwenyezi Mungu akakunyanyua daraja, ndo Khadri. Nazungumza kauli ya Imamu Suyuti kwamba Khadri yupo hai. Lengo langu ni nini? Utu. Sababu huyu aliyokuja kwenye hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama atafanya fujo masala mengine, lakini amekuja tena, amekuja mpaka kutoa minha, atia, hadia, kaja kamtuza mtu, kwa nini tumdharau? Alafu huyo kaondoka zake, hatujui. Lakini siri zinavyotuambia usimdharau mtu, na ndo utu, na ndiyo ibada. Ibada sio kuswali peke yake, sio kufunga peke yake, sio. Inawezekana ukawa unaswali ukawa unafunga, lakini zile ibada zako, kuswali, kufunga, suna, sadaka, zinatafunwa na yale matendo yako, yanamegwa yale unayofanya mema na yale matendo yako mabaya. Muamala wako, unaishi vipi na watu? Kule kuishi na watu nayo ni ibada, na ndio maana wewe hujatakiwa kuswali muda wote. Unaswali baada ya swala alfajiri alafu unapumzika. Kuna muda gani baada ya swala alfajiri mpaka adhuhuri? Kuna muda mkubwa sana hapa, kuanzia saa 1 imeenda mpaka adhuhuri, karibia masaa 7. Unafanya kazi gani? Kuna ibada hapa? Mbona Mungu hajatuambia kila lisali moja uswali, baada ya saa 1 swali, baada ya saa 2 swali? Kakuachia hapa kati kuna nini? Kuna muamala. Ndio huo utu. Unaishi vipi na watu? Watu unakaa nao vipi? Usiwadharau watu, usijione kwa sababu ya utajiri au kwa sababu ya nafasi au kwa sababu ya cheo alichokupa Mwenyezi Mungu ukaenda wewe ukaenda mpaka ukatakabar. Mwisho wake kile kiburi kikakutoa katika njia na msimamo, ikawa Muislamu lakini Muislamu tu hivi hivi. Ndio maana hadithi almuslimu man salima almuslimuna min lisani wa yadi, khalafu mbele, walmuhajiru man hajara ma naha Allah. Muislamu wa kweli, kwani si kila mtu Muislamu? Almuslim, Muislamu wa kweli nani? Mdomo wake umesalimika na nini? Hamtukani mtu, hamsemi mtu, hamkejeli mtu, hamdharau mtu, hata kama atakuja kwa umbile gani, kwa namna gani, wala hana sifa hiyo. Min lisanihi wa yadihi, mkono wake haendi kumfanyia mtu jambo la madhara, mkono wake hampigi mtu bila sababu, mkono wake hamshtumu mtu akaenda wala miguu yake haiendi kwenye jambo ambalo kwamba la kumdhuru mtu, la dharara wala dhirara. Huyu ndo Muislamu. Lakini Uislamu huu hauna mahusiano isipokuwa mpaka uwe na mahusiano na kalbe, moyo, ndo mtu anakuwa mtu na ndo Muislamu anakuwa Muislamu. Lakini kama ataswali, atafunga, lakini anadharau, anajiona. Abdullah ibn Salam ni sahaba wa Mtume Muhammad. Hadithi ambayo Ibn Hibban, Mtume alikaa na masahaba wake wamekaa, akasema yadkhulu alaykum rajulun min ahli aljanna, Sasa hivi ataingia mtu mmoja katika watu wa peponi. Wakiangalia pale wote kumel mina sahaba wako, kina Abu Bakar, kina Umar, huyu nani atakayekuja huyu? Mbona wote wako hapo, kina Sayyidina Uthman, kina Sayyidina Ali radhiallahu ta'ala anhu. He? Mara akaingia mtu mmoja, mtu mwenyewe Abdullah bin Salam, huyo kaingia. Atakasema ndio huyo. Siku ya kwanza riwaya zimekuja, siku ya pili riwaya zimekuja, siku ya tatu Mtume anatoa hivyo hivyo, anazungumza, ataingia mtu wa peponi, ataingia mtu wa peponi, anatokea yule yule mpaka siku ya tatu. Maswahaba wakaenda, walikuwa na himma, walikuwa na pupa, walikuwa na hamasa katika mambo ya kheri. Kuna kitu gani ametushinda huyu? Kuna ana nini huyu? Mbona hata katika wale wakubwa wakubwa wale, hata wale waliobashiriwa pepo wale ukiacha 10 na wengine hayumo Abdullah ibn Salam. Mbona kama mtu wa kawaida katika wale rasasa rasasa wa kawaida? Ana nini huyu? Fa akhbaruhu bidhalika wa qalu la akhbirna bi awsaqi amalin tarju bih. Qala inni la dhaifu wa inna awsaqa ma arju bihi Allah salamatu sadri wa tarku ma la ya'lam. Kamaliza. Kwamba kuna jambo gani mpaka mtume anakuambia wewe mtu wa peponi siku tatu peke yako? Riwaya nyingine inasema kuna mmoja akaenda akamchunguza Abdullah bin Umar. Hii riwaya nyingine akaenda akamchunguza. Ana nini? Kufika kwake hana swala sana, kusimama usiku hana kwa hivyo, wala hana sunna kwa wingi, wala hana sadaka kwa wingi, lakini nini? Salamatu sadr. Kifua chake kina amani. Hana maradhi, hana sifa ya kudharau, hana sifa ya kujiona, hana jeuri, hana kutakabbar. Salamatu sadri wa tarku ma la yani. Kila jambo anajua hili alinifanyi kuwa karibu na Mungu, analiacha. Jambo lolote litanifanya mimi nitakuwa mbali na Allah, analiacha. Na ndio sifa ya ashabul yamin. Kwa sababu gani? Ashabul yamin kitu cha mwisho anachokitafuta ni radhi za Allah. Ndio iko iko. Kitu gani radhi za Allah? Unaweza ukafanya kitu kimoja Mungu akakunyanyua daraja ukawa juu kidogo tu kwa kidharau. Iko iko akakunyanyua daraja. Inaweza jambo dogo tu. Wengine tulikuwa nao mwaka jana, lillahi alhamdu wal minna. Mwaka huu hawapo, tumewazika karibuni, hawapo. Lakini nao walikuwa wakija wageni kama hivyo wanapokea. Inawezekana zile hatua za ukarimu ndogo tu. Nabii Daudi alimwomba mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ee Mungu, hem nionyeshe hii, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Hem nataka nione mizani ikoje mizani. Sala rabbahu an yuriyahu almizana. Mwenyezi Mungu akamwambia nataka uone mizani. Akamwambia sawa. Akamuonesha. Alipoiona, faraa fi kulli kifatin tamla'u baina as-samai wal ard. Ile mizani ya kupimia, mizani inapimwa matendo mema siku ya Kiyama. Matendo mema yakiwa mengi, maana yake umefanya sana wema. Mizani yako ya kulia imeshinda, imenyanyuka juu. Yakiwa mabaya, mizani yako ya kushoto inakuwa motoni, wal billah. Alipoiona akapoteza fahamu. Baadaye akazinduka, akamwambia ya Rab, mizani yenyewe ndio hivi. Faman yaqdiru an yamla'a kifata sama, nani anaweza kujaza hii kama mbingu, mizani kama mbingu, nani anaweza kujaza hasanati? Mtu gani? Mungu alimwambiaje? Akamwambia ya Daudu, idha raditu ala abdi malatuhu bitamratin, wala mimi sina shida nikimridhia mja wangu akitoa tende moja tu basi naijaza yote. Tende moja, tende moja. Wema tunaofanya hapa lengo letu nini? Ashabul yamin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika ashabul yamin. Mwenyezi Mungu ajalie nuru katika mioyo yetu. Mwenyezi Mungu ajalie nuru kwa viongozi wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalie hili jambo lifike na liendelee, liwe kizazi na kizazi inshallah. Wala afu minkum, wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.